Mchikichini safi! Misheni Kota je? Mheshimiwa mgeni rasmi mstahiki Lord Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mchikichini, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mchikichini, sambamba na katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Mchikichini, wenye viti wa mitaa, mabalozi wa shina, maafisa mbalimbali wakiongozwa na maafisa yetu wa usalama waliokuwepo katika eneo hili, lakini na wananchi wote wa kata ya Mchikichini na maeneo mengine, itifaki ikizingatiwa, salamu aleikum. Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, nichukue fursa hii kwanza kukushukuru kwa kuweza kunialika nami niwe miongoni mwa wananchi wa mtaa huu wa Misheni Kota watakaoweza kushiriki katika huu mkutano muhimu, mkutano ambao kwa kipindi hiki chako cha miaka 5 huenda ndio ukawa mkutano wako wa mwisho kwa kipindi hiki. Umefanya jambo zuri na la msingi, jambo ambalo linathibitisha kwetu sisi kama viongozi wenzako ni namna gani ambavyo unafuata utaratibu na sheria zilizowekwa kuhakikisha kwanza unafanya vikao vya ndani, kwa maana vikao vya mtaa, lakini pia unafanya mikutano ya wananchi. Mimi binafsi nimeshashiriki mikutano isiyopungua mitatu ya mtaa huu, na kila mtaa naona utaratibu wako na mwenendo wako, namna ambavyo unaendesha mikutano hii kwa uweledi uliopitiliza. Hongera sana mwenyekiti kwa kazi kubwa unayoifanya katika mtaa huu. Lakini pia nikupongeze mwenyekiti kwa namna ambavyo unajitahidi kwa kadri ya uwezo wako wa kuwashirikisha wananchi ambao wapo katika mtaa huu. Katika ujio wangu mara kwa mara nimeona wapo wananchi ambao wanajitokeza katika mikutano hii, na wengine sura zao nimeshaanza kuzizoea kwa sababu nimekutana nao zaidi ya mara mbili au mara tatu. Lakini mtaa huu bado ni mkubwa, una wakazi wengi sana, kwa sababu asilimia kubwa ya mtaa huu ni nyumba za magorofa, nyumba ambazo zinaishi watu wengi na wafanyabiashara wengi. Lakini watu wamekuwa wazito kujitokeza katika mikutano, na mwisho wa siku maamuzi mbalimbali yanayofanyika katika mtaa kupitia mikutano hii, watu wanakuwa hawapati taarifa ya moja kwa moja, na matokeo yake wanahadisiwa au wasihadisiwe na wasiwe na taarifa.